Mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla ya kutamatisha hii kanda. Ningependa kujua unatazama ukiwa wapi sasa hivi, ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine tunashukuru pia, tufahamishe ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka, na karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Waziri wa Rais William Ruto ameweza kugeuka na kuzungumzia kujiuzulu kwake serikalini. Ni mengi ambayo tunaenda kuangazia katika kanda hii ama uchanganuzi huu, naomba ukaweze kunifuatilia maana nauleta chini ya dakika 10. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Naomba tu ikiwa unatazama tupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tunakandweka kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na ukimaliza kutazama, sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Ni ombi tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu na karibu. Waziri wa utumishi wa umma katika serikali ya Rais William Ruto anaitwa Justin Muturi. Hii leo siku ya Alhamisi alikuwa katika kaunti ya Mombasa na alizungumzia waandishi wa habari kuzungumzia kujiuzulu kwake serikalini. Tumsikize vile alikuwa anazungumza.
Tumesema kama serikali kwamba hatuungi mkono jambo la utekaji nyara na pia mateso na wengine hata kuuliwa kwa binadamu hapa nchini. Sasa yule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni nani anatakiwa kutoka? Ule ambaye ananiambia nitoke, basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme, uzungumze ukweli wako pale, na kama kuna makosa yoyote niko tayari kusimama na kusimamia na kuyatetea vilivyo, hata kama nitakuwa upande gani.
Sauti hiyo ni ya waziri wa Rais William Ruto katika wizara ya utumishi wa umma. Amesema liwe liwalo liwalo na liwe, yeye hawezi kujiuzulu vile wengi wanamuomba ajiuzulu kwa kuonekana kupinga ama kuigonga serikali ya sasa. Amesema yeye hawezi kujitoa kwa sababu hajafanya makosa yoyote, kwa sababu yeye anatetea Wakenya wengine na ako tayari kupambana hadi tamati. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini waziri huyu amekatalia kujiuzulu? Maana kuna sauti ambazo nitaenda kuweka baadaye za wale ambao wanamuomba akaweze kujiondoa katika serikali. Muturi amekataa kujiondoa kwa sababu gani? Number one, yeye anajua hajafanya kosa lolote na yeye anasubiri ili kutimuliwa na wale ambao wanaona amefanya makosa. Amekuwa akizungumzia mambo ya utekaji nyara yaliyodaiwa kushuhudiwa mwaka jana na mapema mwaka huu. Sasa Muturi, kulingana na fikira zake, hajafanya kosa lolote. Na wakati ninapofuatilia mazungumzo yake, Muturi yeye yuko serikalini shingo upande hadi wakati ule ambao atakabidhiwa majibu kama waziri. Mbona akaamua kujibu wale ambao wanasema ajiuzulu? Kuna wakati mbunge wa eneo bunge la Mugirango Kusini kule Kisii Nyanza, Silvanus Osoro, Alisema ya kwamba Muturi ako na 3 options. 1, ajiuzulu. 2, wafikishe mswada bungeni kumung'atua. 3, aombe msamaha ili aweze kusamehewa. Tusikize wakati huo Osoro vile alisema yeye mwenyewe.
Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize. To ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku.
Sauti hiyo ni ya mbunge Osoro ambaye ni kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa. Kuna mbunge wa eneo bunge wakilishi la Eldas kwa jina anaitwa Marianne Kitany. Naye kuna siku alimwomba waziri ajiuzulu ama afikishe mswada wa kumung'atua. Tusikize Kitany.
You are the minister for public, meaning hao watu wote in short wana report kwako. Ukikuja kwa media kutuambia kwa press, na wewe ndio minister ya hao watu, hiyo ni kusema nini? Si umekosa kazi yako, umeshindwa na kazi, so bado unafanya nini kwa hiyo ofisi? Wewe ujiuzulu, kuja ongea huku nje kama raia mwema, ushike microphone kama raia mwema, ukiongelesha, ukigonga hiyo serikali. Lakini huwezi gonga serikali ukiwa ndani yake, haiwezekani. Kama huwezi heshimu serikali yenye unaifanyia kazi. Mimi kama mjumbe, kazi yangu ni kitu inaitwa oversight. Ninakuambia wewe ujiuzulu, na usipojiuzulu mimi nitapeleka motion bunge ya kusensha wewe.
Kumaanisha kuna baadhi ya wabunge hawaridhiki na vile Muturi anaendelea kuikosoa serikali ambayo anayoihudumia kwa sababu yeye ni waziri katika wizara ile ya utumishi wa umma. Sasa je, ni hatua zipi ambazo zitachukuliwa? Unajua ni ngumu Muturi kusimamishwa kazi kwa sababu katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya kuondolewa katika kiti ama wadhifa ule ambao alikuwa anashikilia kama naibu rais. Tukaona mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, naye akishuhudia hiyo patch, naye akaweza kung'atuliwa na nafasi yake ikachukuliwa na mwandani wa Raila Odinga. Na kuna siku baadhi ya mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya waliweza kuonyeshwa mlango. Sasa ni kama inaonekana ya kwamba ikiwa Muturi naye atalengwa na kuondolewa, sifa za serikali ya sasa zitaendelea kudidimia hata zaidi. Ndio maana sasa yeye ameachwa na hajang'olewa kutoka wadhifa ule ambao anashikilia. Nimesikia wengine wanasiasa wakisema ya kwamba Muturi anataka asimamishwe kazi, vile nao wanatoa maoni ili aende kuwania kiti kikubwa zaidi 2027, maybe awe deputy president wa mtu fulani ama president ama awe gavana wa kaunti ya Embu. So maoni ni mengi, but we have to wait and see hii safari itafika wapi mwisho. Lakini Muturi yeye amesema hatishwi, liwe liwalo, liwalo na liwe, hawezi kuhudhuria kikao chochote cha baraza la mawaziri hadi siku ile majibu atapokezwa kuhusiana nani anahusika katika mauaji, nani amekuwa akihusika katika utekaji nyara, na majibu ni yepi ya kusimamisha hizo shughuli zote za mauaji na utekaji nyara humu nchini. Kumaanisha sasa hivi yeye kukutana na mawaziri wengine na rais, naibu rais, kuzungumza vile mipango na shughuli zote za serikali zitakuwa zinaendeshwa ni kizungumkuti, kwa sababu yeye alisema hawezi kuhudhuria vikao vya Baraza la mawaziri. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu kiheshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asanteni sana, kwa heri, tukutane katika kanda ambayo itafuata.